Sio? Hapa ndani tuna mtu tayari.
Kama kawaida. Mtu na nusu.
Tuna mtu na nusu hapa ndani.
We, unamwona mwenyewe alivyo. We.
Mimi nadhani maneno mengi waga siku zote mimi sifagilii. Oya, mzee baba, Side Mtotari. Mimi nataka umtambulishe huyu mtu ambaye tuko naye hapa.
Mtu na nusu.
Umtambulishe.
Mtu na nusu.
Hebu twende.
We.
Mwaya, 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 mwaya.
Producer Michael.
Lazima ufurahi wanaocheza poe nyebu kwanza jidai, hii hainaga mambo mengi, hii haina ubabai, uo babai fuatupeni uwe mtoto wa Dubai kale wakazima kazirai, hii hapo hapo Masai anaruka chini ya kai. Mwaya, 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 aya. Uwe na mama kata uwe katika mpaka chini unashika vipi? Uwe uhakika yule dada analipa kata uwe katika mpaka chini unashika vipi? Wa uhakika yule dada analipa kinda kinda kikinda hapo hapo na winda pinda mgongo pinda kama teja unakinda kinga. Basi kwanza heshima itawale, sisi wajinga tunakesha mpaka mishale. Mfuna mpema mfuna mpuza mfuna mpema basi mpema uwe mpuza katika mpaka chini unashika vipi?
Moja moja za Side Mtu Hatari.
Wa uhakika yule dada analipa katani we katika mpaka chini unashika vipi? Wa uhakika yule dada analipa. Iligoma likipigwa watu wote wanawosh
Wanangu moshi, wakina mama moshi, ai matizi moshi,
baka wauni
ai jamani oshi, ai nasema
iligoma madada
We.
Ligoma
wauni wosh ai masela wosh umatizi wosh basi masela wosh wauni wosh basi watoto wosh wakina mama wosh mafurahi
osh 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 osh.
Hey!
wanacheza poe
Te.
Kwanza jidai yainaga mambo mengi, aina ubabai wo babai fuatupeni we
Hey! Aha. Mama.
Ai.
mtoto wa Dubai kale wakasima kasilai hapo hapo Masai
Wewe. Hatari.
Hey.
anaruka chini ya kai.
Uwa. Uwa. Wewe. Uwani. Hey. Uwani. Uwani.
muziki
A muziki forever eh.
We. Hapo sasa.
hatari hatari hatari,
We Siso.
Sidone na kuchunia mami yo,
Ai.
usione na kuchunia
mimi ndio
Mami yo.
usione na kununia
mami yo,
We.
usione na kununia
sieka vocha misina salio
mmemweza
Sina baba we.
like mi jamani
Na kupip.
sina salio
ndawazali nipige nikituma, unajua na shida, kumbe salamu tu.
Hey.
Mimi nataka kusalimie kibinadamu tu, mito mwanone angaikie damu kwa damu tu, ukataka usisikie uende wewe
hata sauti nisikie ndo wewe
uwe chafu yangu sikukatai mimi, uwe damu yangu uwe ukipiga lazima tapokea, basi hata kidogo tuze kuongea, tuze kuongea, tuze kuongea, mama yanayojili yanayoendelea kwenye habari hujasikia, basi hiyo korona ishaingia.
Wewe. Ipo yo.
Nasema au kuwa unachukulia, unachukulia, unachukulia kwa kila kitu, usipende tu kuchukulia tu, wepo hapo tu kwa kila kitu, usitake tu kuchukulia tu.
Wewe. Unachukulia poa wewe. Wewe poa poa tu.
Nasema kila kitu usipende tu kuchukulia tu, wepo hapo tu.
We. Wewe poa poa tu.
usione na kununia, usione na kununia,
Mami yo, mami yo,
Sijaeka vocha.
usione na kununia dadio,
We.
sione na kununia sieka vocha. Mi jamani misina salio, tatizo vocha,
Nitakudipu. Acha nikudipwe. Ukidipu na dipwika.
mimi sina salio
Ai, ai, ai.
tatizo vocha.
Hey! We tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
We namba yako ninayo, nitakupigia tu.
We.
Hatari.
We, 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 we.
Vocha nilongelonge
Buki.
Wewe utaua, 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 utaua.
Bakisha, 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 usimalize yote wewe, usimalize yote. Na ndio maana pale mwanzo nikakwambia kwamba huyu ni mtu na nusu.
Hatari bana.
Bwana huyu ni mtu na nusu.
Hatari, hatari.
Huyu mtu bwana ni shida kubwa. Unajua kiwanda cha Singeli kinamtambua kwa heshima kubwa sana.
Sana, sana.
Na huyu jamaa bwana amefanya mambo mengi. Huyu jamaa kabla kuanza kurekodi mastudio na nini, huyu jamaa amekitimua sana kwenye makempu yale. Yani amekitimua sana.
Yeah.
Mashuhuri kama yote.
Yaani ni mtu ambaye anahitaji heshima yake bwana, au sio?
Fanya jambo wewe, mashuhuri kama yote, kama yote.
Hatari, umo umo.
We. Hapo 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 hapo.
Bwana MCZO, mambo vipi?
Yo yo.
Kama kawa.
Fresh brother. Ya, kama kawaida.
Bwana karibu sana Kibati cha Uruguay.
Ya, asante, nimefurahi.
Inakuaje?
Nimefurahi kufika hapa leo.
Mzuka mwingi.
Ya, mzuka mwingi.
MCZO bwana, wewe uishiwi na mambo.
Ya.
Cha kwanza MCZO unafanya show karibia kila siku mwanangu.
Ya, so hapa tu hadi Ulaya nje.
Na yoyote ni kwa sababu ya ubora wako, au sio?
Hapo, yani hapo hapo amenigusa.
Ya, kweli.
Nataka kusema hivi, wewe unapata jeuri gani wewe msanii wa Singeli unaenda international, unaenda kufanya kazi Ulaya? Wewe wasanii wakubwa wewe wajui wewe.
Bwana. Bwana wewe ujue hizi nani?
Umjui yule nani yule. Yule kaenda Ulaya.
Hizi salau hizi.
Hapo tu hapo hapo tu Kenya ameenda, hajaenda.
Hajaenda. Hajaenda.
We ni nani MCZO wewe?
Hajaenda. We nani wewe?
Unaenda Ulaya?
Wewe hapo.
Hem, tupe siri hapa.
Mimi msanii ambaye nimeenda Ulaya na nafikiri mimi msanii wa pili kwenda Ulaya Europa. Nimeenda Ulaya, Kiafrika nimeenda Uganda, nimeenda Kenya.
Aha.
Ya.
Ya kwa biashara nyingine au mziki?
Kwa biashara ya muziki. Ya, muziki wa Singeli.
Wana Singeli to the world. Hatari sana.
Ya.
Wazungu oye! Wazungu.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Noma. Hey.
Lakini mpaka sasa mziki unakulipa vizuri kabisa.
Ya, unanilipa kwa sababu ungekuwa unilipi hadi leo nisingekuwa mimi MCZO.
Ndio.
Lakini hadi leo mimi MCZO na nafanya muziki ambao ndio maisha yangu, kwa sababu mimi tangu nizaliwe sija kufanya kazi yote.
Ni mziki tu.
Yani mimi tangu nizaliwe hata mamangu mzazi mwenyewe anajua mwanangu hajawahi kwenda gereji tangu amalize shule. Hata kazi yoyote, yani sijui saiti, sijui nini, yani sijapitia changamoto hizo.
Sijui ukabebe matofali, sijui simenti, sijui.
Yaani mimi nilipomaliza shule tu ndo nimeimba Singeli, ndo nimekuwa msanii. Yeah.
Safi sana.
Ina maana Singeli ndo mziki ambao ulikuwa damuni, au kwa sababu tu nimemaliza hivi kweli mimi kama MCZO kweli niende nikaimbe Bongo Flava mimi nikabane pua? Kwa hiyo mtoto wa kitaa mimi.
Hamna, kwa sababu mimi sehemu nilipozaliwa ni mimi nimezaliwa Mburahati. Mburahati kule kuna wasanii wa Singeli kama Makaveli, kama kina Dogoniga. Ya, ni wote wametokea mtaa mmoja. Sasa ni wote tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo ni ya.
Namba chafu hizo, hatari sana.
Kwa hiyo yani mimi nimetokea kwenye asili au chimbuko la kule street ya mtaani nini.
Au sio?
Ya, Singeli imenifanya mpaka imenipeleka mbali, kwa sababu mimi nimeanza kufanya Singeli ujue, yani kwa yani ile kweli, yani nimekuwa ni kwenye muziki, yani kwenye kweli kwenye game nimeanza yani mpaka watu waanza kunifahamu toka mwaka 2016.
Safi sana. Okay.
Juzi tu.
Bana noma sana.
2016. Yani ndio amefanya.
MCZO, kabla hatuja kwenda kusikiliza mangoma yako ambayo umeshafanya tayari tukaruka nayo, hivi kuna mahusiano gani?
Yeah. Yeah.
Kuna mahusiano gani baina ya mziki wa Singeli na madawa ya kulevya? Kuna mahusiano gani?
Hamna, kwa sababu umeona hiyo kuhusu madawa ya kulevya, hiyo starehe ya mtu siwezi kuizungumzia kwa sababu mtu mimi sijui changamoto yake mwenyewe katika maisha yake. Yeah.
Japo hapo kwa kuongezea hapo hapo, ukiacha tu unajua ukisema madawa ya kulevya mtu anajua ile kufanya oh, mwanangu. Lakini pia ukiachana na huko kitu, yaani tunataka tujue Singeli na kitu kuna mahusiano gani yani? Kwanza msanii wa Kisingeli lazima upige kitu.
Hapana, mbona watu wapo wafanye mambo hayo? Wapo na wasanii na wanangu.
Kwa ile inakuwa ni mizuka tu ya mtu na
Yawe
Ile mizuka ya mtu tu.
ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
MCZO
Mtu mwingine anaweza kaambiwa na mganga wake asivute bangi.
Kumbe
wewe je?
Kwa hiyo ni kila mtu ana mambo yake, asivute nini, sijui usinywe
hivi kuna waganga eh? Wewe unaamini
Unaona
hichi.
waganga kumbe?
unavuta nini?
Unaamini waganga?
Sio waganga tu. Yaani kuna changamoto hata kwenye ukoo wenu.
Mimi nilitaka
Inaweza bwana mama yako akatoa lazi bwana usitumie hichi jambo.
MCZO, twende taratibu. MCZO, twende taratibu. Mimi nikajiuliza, we MCZO, huku unaenda Ulaya, unazunguka dunia wewe.
Yeah. Yeah.
Bana inabidi unipeleke wapi hiyo? Kigoma, Tanga, wapi hiyo?
Hamna, so hamna ushirikina, ni kipaji na uwezo na juhudi zako, kwa sababu matukio na rekodi zako, si unajua rekodi zako, kwa sababu hata mtu akikutaka bwana huyu mimi nataka aende Ulaya, akiangalia huyo mtu hawezi kukuchukua uende Ulaya, lazima angalie rekodi yako, rekodi ukafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Au sio? Au sio? Yeah.
Kwa hiyo nina uwezo wa kumpeleka Ulaya akaonekana, kwa sababu rekodi ipo.
Aha. Safi.
Asha kufanya kitu kikubwa hichi, si unajua kinaonekana. Yeah.
Kuna kuvimbiana kitaani. Kama hivi watu wamesikia MCZO kaenda Ulaya, kuna wasanii labda ambao walikuwa wanaona udogo huyu imekuwa vipi mpaka kaenda Ulaya? Mtu mwingine anakuvimbia vile, unaweza kumpigia simu apokei kwa sababu tu yani anaona kama kwenda Ulaya ndio mafanikio. Sijui kwako wewe unaichukuliaje?
Hamna, Ulaya ni safari, afu Ulaya ni sehemu kama ya kutafuta. Yaani kama mimi nimeenda kama kikazi, sijaenda kutafuta maisha au kusema labda nimeenda kukaa. Kwa hiyo ni mimi nimeenda Ulaya kwa kutumia kipaji changu cha Singeli, si unajua? Na muziki wangu kule Ulaya, na hadi sasa hivi nashukuru Mungu nina albamu ipo Ulaya, ni soko la Ulaya tu, ambayo masoko ya Ulaya. Kwa ajili mimi hapa ninavyoenda Ulaya lazima mtu anajua kabisa bwana MCZO leo anakuja nchi fulani. Kama nilivyoenda Berlin, nchi yangu ya kwanza nilienda Ujerumani, Berlin pale.
Ya, nilifika Berlin nilikuwa sijui nimeambiwa naenda kupiga show na nisha saini mikataba na kila kitu, lakini mimi sijui kule napokelewa vipi. Ndio ilikuwa siku ya kwanza naenda hivyo, lakini nimeenda na nikaambiwa kabla hujaja watu walikuwa wanakuangalia na kufuatilia na promo katika media.
Ah. Wanakuelewa yani.
Unajua, na kweli nikikaa nimekaa hadi nafika airport tu nikaona wakananionyeshia mfano mfupi wa matangazo, kaniambia umeona tangazo lako, jina lako lile barabarani limewekwa.
Du.
Kwa hiyo nakwambia yani kwa hiyo yani wenyewe walikuwa wananiambia ni huko watu walikuwa wanajua kabisa kuna msanii anatoka Afrika na anaimba muziki wa Singeli.
Barabarani.
Unajua mzungu unajua kashazoea kitu, anataka kitu tofauti.
Noma, noma sana. Yeah.
Haja kukisikia yani ndo anachokitaka yeye.
Okay.
Yeah.
Da, noma sana.
Ushafanya kazi na Pamoja Records?
Yeah, Pamoja Record ndo studio yangu ambayo vifaa vyetu tumevitoa Ulaya mimi na DJ wangu.
Okay.
Yeah.
Na kazi zako nyingi unazifanya hapo. Hem, tuambie, kuwa kwenye sehemu kama hii kubwa inafanya kazi nyingi sana, zimekupeleka mpaka Ulaya.
Yeah.
Kwako ina maana gani sana sana kwenye muziki wako?
Yaani mimi kwangu kwenye muziki wangu wa Singeli au sio? Mimi yani muziki wangu, yani mimi nipo lazima niwekeze kwenye muziki. Mimi biashara yangu muziki, afu mimi nishaamua kufanya muziki.
Muziki.
Hata leo napopata hela riziki, mimi unajua sina hapa kwa hapa Tanzania sina management ambayo inanisimamia. Lakini nje ninao management inanisimamia. Kwa hiyo mimi pesa yangu nitaipata lazima niwekeze kwenye muziki kwa sasa hivi. Ndio maana unakuta kama hivyo tumeenda Ulaya, tumenunua vitu sio unajua vya studio vikubwa tu sio unajua.
MCZO.
Wewe, hatari.
Sawa, MCZO.
Hata ukiingia studio unaona kabisa sio unajua na studio ya kwanza Singeli, hamna studio Singeli sema. Yani ina rekodi Singeli tu kwa sababu sasa turekodi Bongo Flava sio unajua.
Kwa pale ni singeli tu mwanzo mwisho.
Singeli tunarekodi Singeli.
Okay.
Yeah.
Ushazinguana na Duke?
Nipo naye.
Hujawahi kuzinguana hata siku moja?
Hata siku moja.
Kweli?
Wallahi lazima.
Ah,
Hata kweli
Ya, nakwambia kama vipi kausha.
mbona tumesikia huko sasa hivi hamuelewani sijui na nini?
hamna Duke. Yaani ipo vipi?
Yaani wewe unaota mabawa, sijui hizo nywele zinazidi kukua, mimi sielewi yani, eh?
Sikia nikwambie.
Eh.
Mimi Duke ni mtu ambaye nimetoka naye mbali. Ushaelewa? Nimefanya naye kazi nyingi, nimeenda naye hadi Ulaya. Kwa hiyo ile pale, ile ni ofisi, studio ni ofisi. Ushaelewa, nakwambia kitu kinaitwa ofisi, wewe unaijua.
Office. Eh.
Kwa hiyo Duke ni mtu ambaye lazima awe busy na ofisi, afu awe busy na kwenye show. Watu wanaona mimi sifanyi Duke kagombana naye kwa ajili ya kwenye show stoki naye. Sasa ile sio kama stoki naye ile, yani nimegombana naye, hapana. Studio tutamwachia nani? Kama mimi nikaenda kwenye show wapi Dodoma siku tatu siku mbili, studio nitamwachia nani? Kwa hiyo lazima sisi, yani mimi na yule tujimaintain. Yeah. Yeah, katika studio, yeah.
Una squeeze yani contradiction.
Yani tunakuwa tunani business mwanzo, unajua bwana.
Yeah.
Huku mambo yanaenda na huku mambo yanaenda.
Interaction lazima iwepo.
So unajua ndio maana hadi sasa hivi kama kuna kamera tumeagizia kwa ajili ya so studio tunabidi tuwe na entertainment.
Okay.
Okay, MCZO una ngoma mpya.
Ya, na ngoma mpya lakini natarajia kutoa albamu mwaka huu.
Album.
Ya.
Ba, naona wasanii wa Singeli wameamua wengine wanatoa ma EP, albamu MCZO inakuja kama hivyo.
Yeah.
Albamu yangu inaitwa Sound Singeli Nation.
We, inaitwa
Inaitwa
Sound Singeli Nation.
Nation.
Noma. Noma.
Hem, tuambie kufanya album ni baada ya kuona wasanii sasa hivi wameanza kutoa hizi EPs na album, ama ulikuwa na plan ya kuweza kufanya album?
Hapana, mimi unajua nina albamu. Ukilicha hii, mimi nina albamu ya nje.
Kwa international kuna album.
Hadi na international albamu, nyimbo zangu zipo albamu. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, albamu yangu imeenda imesogea kwa Europa kule katika guitar performance. Kwa sababu hata ukiangalia wale wanaonipeleka mimi Ulaya, ile kampuni ya Nyege Nyege Tapes inapatikana Uganda na Nyege Nyege Tapes.
Inaitwa? Inaitwaje?
Jina lake ni gumu kweli.
Itaje vizuri.
Sasa kwa hiyo
Yaani unahitaji taja vizuri bana.
Inahitaji, unajua unapotaja unabidi uangalie.
inaitwa Nyege Nyege Tapes.
Nyege nyege?
Tapes.
Okay, I got you now.
Yeah.
Sawa.
Yeah,
Hiyo hiyo chukua hiyo.
ambao
Okay, endelea malizia.
ndo ambao kampuni inanipeleka mimi Ulaya, inapatikana Uganda. Kwa hiyo yani na mambo mengi kuhusu swala la muziki. Na mambo mengi yani sana, yani sana tena sana.
Kwa maana yake kutoka kwa MCZO mashabiki wa Singeli wategemee mambo makubwa sana.
Mambo makubwa sana kama hivyo natarajia kutoa albamu.
Okay. Ndio.
Ya, nikishatoa albamu natarajia niandae tour zangu mwenyewe kuhusu albamu.
Ndio.
Kwa hiyo nitarajie mambo mengi yani kwangu mimi, si unajua.
Okay.
Na kwa Duke Utaua na studio yetu nzima.
Sawa. Haina noma.
Na nimeona pia una roll roll kidogo na Balaa MC. Kuna jambo lolote labda inakuja kati yako wewe na Balaa?
Yeah. Baadhi ambaye mtu yupo kwenye albamu yangu nimemshirikisha, PK yupo kwenye albamu.
Okay.
Yupo Buda, yupo, yani wapo wengi, nitawataja bado wengi kwa sababu albamu bado haijatoka.
Okay.
Sawa.
Itakapokuwa tayari.
Itapokuwa hiyo.
Hatari kabisa.
Bwana, kwa kifupi MCZO ana mambo mengi sana kwa ajili ya mashabiki wa muziki wa Singeli, au sio bwana?
Sana sana.
Yeah.
Na sisi kiroho safi tunakupokea kwa mikono miwili, umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Muda wote, wakati wote una jambo wewe njoo Kibati cha Uruguay, au sio bwana eh?
Yeah, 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 yeah.
Hii ndo maskani ambayo haibagui wala haichagui.
Chimbo ile.
Maadamu unafanya muziki wa Singeli, muziki wa Uswazi, basi hiki kinakuwa ni kijiwe chako.
Yeah.
Sasa
Yeah. Hapa nyumbani tena.
Yaani sisi
nyumbani. Mimi nataka atugusie kidogo kabla hatujasikiliza ngoma mpya bana.
yani
Apite nayo kidogo. Atupe vionjo kidogo alafu baada hapo tunakwenda kuisikiliza.
Lazima ufurahi wanaocheza bwengi, yebu kwanza jidai, hii hainaga mambo mengi, hii haina ubabai, uo babai fuatupendi.
We.
Uwe Masai kaina mainuka kai yapo.
Ai.
Noma noma noma.
Wewe.
Bwana, haina noma, ngoja tuisikilize tena ngoma alafu tutaishi nayo.
Ah, poa.
Twenzetu mzee. Side mtu mbaya, mtu hatari.
Lazima ufurahi wanaocheza point. Nyebu kwanza jidai, hii hainaga mambo mengi, hii haina ubabai, uo babai fuatupendi. Uwe mtoto wa Dubai kale wakazima kazirai, hapo hapo Masai analuka chini ya kai. Aya, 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 aya. Uwe na mama kata, uwe katika mpaka chini unashika vipi? Uwe uhakika yule dada analipa kata, uwe katika mpaka chini unashika vipi? Wa uhakika yule dada analipa kinda kinda kikinda, hapo hapo na winda pinda mgongo pinda kama teja unakinda kinga. Basi kwanza heshima itawale, sisi wajinga tunakesha mpaka mishale. Mfuna mpema mfuna mpuza mfuna mpema basi mpema uwe mpuza. Katika mpaka chini unashika vipi? Wa uhakika yule dada analipa kata, we katika mpaka chini unashika vipi? Wa uhakika yule dada analipa. Iligoma likipigwa watu wote bwana osh, wakina mama osh, wakina dada osh, baka masera osh, baka wauni osh, baka watoto osh, baka machizi osh. Iligoma ah madada osh, wauni osh, ai masela osh, umachizi osh, basi masela osh, ah wauni osh, basi watoto osh, wakina mama osh. Lazima ufurahi wanaocheza poe, nyebu kwanza jidai, hii hainaga mambo mengi, hii haina ubabai ngoma.
Yani MC anatupeleka kule Jack.
Noma sana, noma sana, noma sana. Huyu hapa huyu.
Mule mule.
Noma sana, noma sana.
No
Noma.
Bwana.
banga sema albamu yangu inaitwa Sound Singeli National.
Kabisa kabisa.
Yaani kwenye albamu hiyo albamu yangu utakuta mziki huu, utakuta mziki ambao yani vitu ambavyo kama utamchiriku mnanda, yani kuna vitu
Ulozoeleka ule.
Ladha tofauti tofauti. Yeah.
utavikuta amazing.
We.
Safi sana Mzizo, safi sana.
Yeah.
Labda kwa kumalizia umwambie msikilizaji wa Kibati cha Uruguay na shabiki wa muziki wa Singeli namna gani anaweza akaipata ngoma yako.
Ya, ngoma yangu mimi ipo YouTube, ipo Audiomack, ipo Boomplay, kote kote, yani digital performance nyingi zipo.
Kote kote yani.
Kwa hiyo mimi nachoomba mashabiki zangu wakakula kwa kusubiri albamu, kwa sababu albamu itakuwa na uzinduzi. Siku nitaitaja inshallah Mungu akijalia. Kwa hiyo yani wasichoke kusupport YouTube, na pia napenda waweze kunifollow Instagram MCZO MORFAN.
Au sio?
MCZO MORFAN.
Haina
Yeah.
MC is a more fun.
noma bana, kama tulivyomsikia mshikaji Msizo bana ndio huyo hapo na goma ndio hilo hapo, tulifate pale YouTube, tu subscribe, tu comment, tu like pale, tumpe support ya kutosha.
Yeah. Yeah.
Mwamba anaweza, na kikubwa ni mziki mzuri, ni burudani, muziki wa kinyumbani, sisi tunaruka nao. Bana, asante sana kwa kuja Msizo.
Yeah.
Mimi nafikiri tunaondoka vipi? Tunaondoka vipi? Tuondoke nalo basi kama vipi? Oya, hatari. Tuondoke nalo kama vipi bwana?
Mama, baba, mama, mbona mama ingakata kama sakutaja. Gakata kama sakutaja.
Hey!
Gakata kama sakutaja.
Hey!
Gakata kama sakutaja. Gakata kama sakutaja. Gakula kama sakutaja. Unasema changamkeni, changamkeni, changamkeni nyie.
Changamkeni, changamkeni, changamkeni dada. Changamkeni, changamkeni, changamkeni bwana.
Acha kulala wewe.
Nikisema MCZO unasema Mofani MCZO, MCZO.
More funny. More funny.
Yaani nikisema MCZO unasema Mofani MCZO, MCZO.
More funny. More funny.
Nikisema Kibati unasema Uruguay Kibati, Kibati cha Uruguay.
Uruguay. Uruguay.
Hatari baba.
Oh, noma sana, noma sana, noma sana.
Kwenye ramani mama we mofani we yangu fani my dear nimekukera we samani oh my dear wavimbo pasuke kama mila umuke akupendwa zamani na mchumba usikulupuke awavimbo pasuke kama mila umuke akupendwa zamani na mchumba usikulupuke we kata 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 tukutane mida mida we cheza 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 tukutane mida mida we luka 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 tukutane mida mida kata hicho kiuno tukutane mida mida we si tunakesha we tunavesha we tunakesha mtoto lala nyumbani mama si tunavesha we tunakesha we tunavesha mtoto lala nyumbani mama we mtoto kalale niongee na dada yako aniweke kikao nimtafute mjomba wako awe mtoto kalale niongee na dada yako aniweke kikao nimtafute mdogo wako hapo kati kitikeli itwende kitikeli we mwanangu kitikeli hapo siyo kafeli hapo kati kitikeli acheza kitikeli we mwanangu kitikeli hapo siyo kafeli mama mama mshike umpendaye mcheze singeli mshike umpendaye ucheze singeli mama kitikeli atwende kitikeli hapo kati kitikeli mama kitikeli kitikeli dada na usije ukafeli nasema nikiwa ni mimi hapa MCZO Mofani naongea we Duke utaua amini kwamba waambie ndege ulia akilia buti uchulo we kiwinta kiwintan we paka chumbani we kiwinta kiwintan we paka chumbani we kiwinta kiwintan awe mtoto wa jirani basi punguza mapepe we mawenge demu wako akijichanganya umemkosa punguza mapepe we mawenge demu wako akijichanganya umemkosa
Bwana. Duke.
Umbika we kifaa we pande zote umekamilika wona ng'aa apunguza mapepe awe mawenge ademu wako akijichanganya umemkosa mapunguza mapepe we mawenge auna chuki ya kisa nini weto maidia wote tunakwenda chini weto maidia sababu umeweka pini weto maidia mbona mpenzi ujiamini weto maidia kila siku kwako kisirani weto maidia mentoa kwenye ramani oh maidia mama we mofani we yangu fani maidia nimekukera we samani oh maidia wimbo pasuke kama mila umuke akupendwa zamani na mchumba usikulupuke.
Nikiwa MCZO Mofani hapa na msakadere mtoto wa Swahilini awaambie chuzi chuzi limekolea nazi amini kwamba
Kila kona mzee baba natusua, mpande zote na wanangu wananijua.
ona mama kila kona mzee baba natusua mama pande zote na Mofani wananijua mama umo wewe Jakalele unanijua mama mbona
MCZO nanijua, nanisikia na Mofani unanijua, unanisikia.